Weka kichwani kwamba tarehe 14 mwezi wa pili 2026 ambao ni siku ya wapendanao duniani. Sema wapendanao duniani. Valentine Day. Basi pale Jeshi la Polisi Dodoma ni kutakuwa na dinner party ambayo tunaomba kwamba kwa anayependezwa, ana mwenzi wake, ana girlfriend wake, ana boyfriend wake, aweze kuja basi kutuambia kwamba amani inaanzia moyoni na amani inaanzia yeye na mwenzi wake. Na promotion ni Dr. Mohamed na timu yake yote. Makamanda waandamizi wa polisi mliofika hapa, wakaguzi ni askari wa vyeo mbalimbali, lakini pia members wa sports influencers, pia na wenyeji wetu ambao ni wafanyakazi au watumishi wa hospitali ya Mirembe. Sisi polisi jamii tunayo sababu maalum ya kuja kwenu hapa kujumuika na wananchi kwa ajili ya kueneza tu neno la umuhimu wa kutunza amani na utulivu tulionao hapa nchini. Na kauli yetu mbiu ni hiyo, polisi jamii, rejesha amani na utulivu. Leo hii ni activity mojawapo tumekuja kushiriki swala zima la kufanya usafi, lakini licha ya usafi wa mazingira, lakini kuonyesha wananchi kwamba tuko pamoja. Issue ni mshikamano ambao tumekuja wote pamoja, watu aina tatu. Lakini baada ya hapo nitangaze tu kitu ambacho kitaendelea na wote muweze kuweka kichwani kwamba tarehe 14 mwezi wa pili 2026 ambao ni siku ya wapendanao duniani. Sema wapendanao duniani. Valentine Day. Basi pale Jeshi la Polisi Dodoma kupitia kitengo cha polisi jamii tutakuwa na tamasha la michezo ambalo limepewa jina la Amani na Upendo Jogging Day. Amani na Upendo Jogging Day. Issue ni kwamba sisi wote kwa pamoja tuimarishe mahusiano, tuimarishe mawasiliano katika kubaini, kuzuia na kutanzua uhalifu. Na siku hiyo tumeita jina hilo kwa sababu ni siku ya Valentine Day. Kwa hiyo tutaitoa tangazo hilo, sasa hivi linaendelea, tuweke tu kichwani, lakini litaambatana na mbio jogging. Kutakuwa na michezo mbalimbali midogo midogo, kukimbiza kuku, kukimbia na yai, mbio relay na mita 100, lakini pia tutacheza mpira wa miguu kwa dakika chache. Na siku hiyo tutapata basi kupata maneno au na mawaidha kutoka kwa viongozi wetu kuhusu amani na utulivu. Na baadaye jioni kutakuwa na dinner party ambayo tunaomba kwamba kwa anayependezwa, ana mwenzi wake, ana girlfriend wake, ana boyfriend wake, aweze kuja basi kutuambia kwamba amani inaanzia moyoni na amani inaanzia yeye na mwenzi wake na taifa zima kwa ujumla. Lakini pati hiyo tunatarajia kwamba mtu ataichangia kidogo. Unajua mapenzi gharama, tunasikia mapenzi gharama, tunataka umuonyeshe huyu ulionaye kwamba unaweza kumgharamia. Gharama tutaitoa hiyo ni kidogo sana. Kwa awali ya yote nashukuru sana. Basi kwa sifa na taadhima naomba nimkaribishe mwenyekiti wa Sports Influencers aweze kutoa neno.